Yes, tarehe 25 mwezi wa 12 2019 lilifanyika bonge la show ndani ya The Green City, yaani jiji la Mbeya. Hilo vibe lake bwana, unaambiwa lilikuwa sio la kitoto. Si Rayvanny alikuwa karudi nyumbani bwana, acha Wanyakyusa wajimwayemwaye na burudani la kijana wao wa nyumbani, naye hakufanya ajizi, akawarusha hadi wakapagawa. Acha utani. Rayvanny bwana ni mzaliwa wa Mbeya. Tangu amekuwa msanii mkubwa akiwa na timu kubwa ya WCB, hajawahi kurudi nyumbani kwenda kutumbuiza au kupiga show mitaa hiyo ya home, kwani hata tamasha la Wasafi Festival halijawahi kufanyika huko. Diamond pia naye akiwa ni bosi wa WCB, lakini pia akiwa ni msanii anayependwa zaidi nchini, alimsindikiza Vanny Boy Rayvanny nyumbani kwao na kuvuta umati mkubwa sana wa watu, japo show ilikuwa ni free. Sasa bana, haya hapa ni mambo 14 ambayo tuliweza kuyashuhudia kutoka katika show hiyo iliyobamba kwelikweli ndani ya jiji la Mbeya, The Green City. Katika show hiyo ya kibabe kabisa ya Diamond Platnumz, Rayvanny ama Vanny Boy, mtoto wa Green City, katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Jambo la kwanza, majina ya Diamond Platnumz na Rayvanny ama Vanny Boy ni makubwa sana nchini Tanzania na inaonyesha wazi kuwa ni wasanii wanaopendwa sana. Kifupi, Mbeya ilizizima kwelikweli. Jambo la pili, Wanambeya walikuwa na kiu ya burudani mno. Hivyo kwa kuwa ilikuwa sikukuu ya Krismasi, watu walijitolea kwenda kuwaona Diamond Platnumz na Rayvanny live uwanjani, tofauti na kuwaona kwenye TV na vyombo vingine vya habari, hususan kupitia mitandao ya kijamii. Jambo la tatu, uwanja wa Sokoine ulitapika. Inadaiwa zaidi ya watu 50,000 walihudhuria burudani hiyo ambayo kiingilio kilikuwa ni cha free kabisa. Baada ya uwanja huo kujaa, watu wengi kwa makisio ni zaidi ya 5,000 walishindwa kuingia ndani ya uwanja wa Sokoine, hivyo kubakia nje wakisikilizia burudani tu kwa mbali. Jambo la nne, umati uliohudhuria show ya Diamond na Rayvanny katika uwanja wa Sokoine ulisababisha sehemu ya kuchezea mpira kuharibika kabisa na kuwa kama jaruba la mpunga. Hii pia ilichangiwa na mvua zinazoendelea kunyesha ndani ya jiji hilo la Green City. Hivyo basi uwanja kujaa tope na kuwa kama jaruba. Jambo la tano, baada ya show hiyo ya kina Rayvanny na Diamond Platnumz ilitakiwa kupigwa game moja matata sana ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Tanzania Prisons ambao ni wenyeji wa Mbeya dhidi ya vijana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Kutokana na show ya Rayvanny na Diamond Platnumz kuvutia watu wengi sana na uwanja kuharibika, mchezo huo wa ligi haukuweza kufanyika na kuhamishiwa katika uwanja wa Samora huko mkoani Iringa. Jambo la sita, athari za kukosa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Sokoine, tena timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans ndio inacheza, basi watu walikosa fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, wafanyabiashara ndogo ndogo, hoteli, nyumba za kulala wageni, wasafirishaji wa abiria na kadhalika. Jambo la saba, pamoja na uwanja wa Sokoine kubaki nyang'a nyang'a baada ya Diamond na Rayvanny kuwarusha wanambeya, watu wa fursa walipiga pesa za kutosha siku hiyo. Gesti zilijaa mjini, bodaboda walizipiga pesa za kutosha, hoteli zilipiga pesa na fursa nyinginezo zilikuwa zikiwapatia chochote, na wale wengine walioweza kuona fursa mbalimbali ziliweza kuwapatia chochote. Jambo la nane, Wanambeya waliweza kuenjoy performance kubwa kabisa kutoka kwa wasanii wao wakubwa wanaowapenda Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, ambapo pamoja na baridi la Mbeya, lakini jukwaani watu walivuja jasho. Diamond na Rayvanny waliwapa wanambeya kile ambacho walikuwa wakikitamani kukiona kutoka kwao. Jambo la tisa, umati uliojitokeza katika uwanja wa Sokoine ilikuwa balaa. Hivyo next time wawatoze watu pesa kidogo kupunguza idadi ya watu kwa usalama zaidi. Pia next time show za bure waende kwenye viwanja kama Rwanda Nzovwe kuliko kuutumia uwanja wa Sokoine ambao unaonekana kuwa hauwezi kuhimili idadi ya watu wengi kama ilivyokuwa katika siku hiyo ya Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 2019. Jambo la 10, kuharibika kwa uwanja wa Sokoine kumeibua mtafaruku ndani ya wamiliki ambao ni CCM. Baadhi ya wadau wakihoji ni nani alitoa ruhusa kufanyika shughuli hiyo uwanjani hapo, na waliomba uwanja kufanya show hiyo walilipa shilingi ngapi ambazo zingeweza kufidia uharibifu uliotokea katika pitch.
Basi hayo ni baadhi ya maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza ambao ni wadau wa Chama cha Mapinduzi huko ndani ya jiji la Mbeya, The Green City. Jambo la 11. Bodi ya ligi imeufungia uwanja wa Sokoine kutokana na uharibifu wa pichi, na timu kama Mbeya City, Prisons na zile za daraja la kwanza wameambiwa tafute viwanja vingine kwa ajili ya michezo yao. Hivyo timu zitapata hasara na wamiliki wa uwanja nao watapata hasara, maana hakuna michezo itakayofanyika uwanjani hapo. Hivyo kipato ambacho walikitegemea kukipata hapo kitakuwa kimekosekana, na wale watu ambao wanatafuta fursa ndogo ndogo za biashara ndogo ndogo watakuwa wamezikosa. Jambo la 12. Pamoja na athari zilizotokea katika uwanja wa Sokoine, si Diamond Platnumz wala Rayvanny au uongozi wa WCB aliyetoa neno lolote zaidi ya wao kufurahia tu ule umati uliojitokeza katika show yao ambayo ilikuwa free kwa kila mwanambeya na kwa mikoa jirani. Jambo la 13. Kutokana na mabadiliko ya uwanja yaliyofanywa na bodi ya ligi, mchezo wa Tanzania Prisons na Dar es Salaam Young Africans kwenda Samora Iringa, Yanga imelalamika kupata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 18. Jambo la 14 na la mwisho ni mapokezi ya Diamond Platnumz ambapo waliweza kupokewa na umati mkubwa kabisa na mashabiki wa Rayvanny pamoja na WCB na Diamond Platnumz ndani ya jiji la Mbeya aka The Green City. Ikumbuke tu kuwa Diamond Platnumz na WCB team wao waliondoka Dar es Salaam kwa kutumia treni. Hivyo safari yao ilikuwa imetengeneza headline mapema kabisa. Basi hayo ndio mambo 14 ambayo tumeweza kuyashuhudia katika show hiyo ya Diamond Platnumz na Rayvanny ndani ya jiji la Mbeya, ikiwa mashabiki wa Mbeya wakimkaribisha mtoto wao wa nyumbani Rayvanny Vanny Boy. Katika jambo lolote kuna hasi na chanya bwana. Chanya kwa Rayvanny ni kuwa alifurahia na alifurahisha mashabiki zake na watu wake wa nyumbani. Lakini hasi ni hali aliyoiacha katika uwanja wa Sokoine ambao hauchezeki tena katika pichi yake. Lakini pia kutokana na umati mkubwa uliohudhuria, wapo walioibiwa, lakini mbaya zaidi wapo waliotoka na mimba zisizotarajiwa na wengine wakiondoka kabisa na virusi vya HIV baada ya show. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, bila kusahau makala mbalimbali, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.